Ukija katikati ya wiki? Sababu? Ha? Oh. Nyinyi mlikuwa mkija? Mlijifunza nini tangu shule ifungwe mlipokuwa mnakuja mafundisho?
Amri 10.
Amri 10. Zote mlizishika?
Mimi sijui zote lakini nilizishika.
Ulishika gani na gani?
Usiibe, usizini, usiseme uongo, usiabudu mungu mwingine ila yeye, usifanye usherati. Hizo zingine nasahau.
Nyinyi ni teenagers. Si ni kweli? Inamaanisha ndio mnaingia katika usichana. Si ni kweli? Nani anajua maana ya usharati hapa? Ni nini?
Kama kwenda kwa mganga.
Kwenda kwa mganga. Vizuri. Na wewe? Wewe unajua maana ya usharati? Haujui. Vizuri. Na wewe? Yaani mnanificha ama ni kuniogopa? Ha? Hakuna anayejua maana ya usharati. Vizuri. Nyinyi watoto wazuri. Pigeni makofi kwa hao. Na hamfai kujua kwa sahihi. Unaelewana? Lakini usharati wewe unajua wewe. Mbona unacheka cheka? Eh? Wewe sasa niambie. Una uhakika mbele za Mungu? Sasa Biblia inasema usifanye usharati. Ni kweli? Usharati ni kudanganyika na mwanamume. Unaelewana? Kushikana na mwanamume ambaye si haujafikia na si wako. Yaani kudanganya. Wakati ukiwa umeokoka unafaa ujilinde na uepukane na maisha kama yale. Uishi hali ya kujiheshimu. Wewe hujui maana ya usharati? Haujui? Vizuri pia, lakini mnanidanganya. Umeelewana? Sasa kama hamjui hamfai kujua na wale usitake kujua. Maana ni mbaya. Hiyo ndio inakufanya unakosa heshima na Mungu pia anakuadhibu. Na maisha yako yanaharibika. Usichana wako unaharibika. Umeelewana? Kwa hivyo mlijifunza amri 10. Usiibe, usiue, usizini, usishuhudie uongo, usiabudu Mungu mwingine. Sawa.
Na mapigo 10.
Na lingine?
Mapigo 10.
Ha? Mapigo 10. La kwanza.
Maji yaligeuka kuwa damu.
Ehe.
Chura.
Ehe.
Chawa.
Ehe.
Inzi.
Ehe.
Madudusi.
Nzige, ehe. Madudusi nini? Majipu.
Majivu.
Madudusi. Hiyo yako ndio nimeipenda zaidi. Madudusi. Wacha tu niseme madudusi. Na nini nyingine?
Mvua ya mawe na radi.
Mvua ya mawe na radi. Mbona mnashindwa na Janet? Hata hapa usisikii mtu. Ha?
Majivu.
Majibu tumetaja.
Kifo cha wale wanyama wa kwanza wa Farao, wale wanyama wa Farao walikufa wote.
Hiyo ni ya mwisho.
Mwisho ni wazaliwa wa kwanza.
Sasa wazaliwa wa kwanza sipaka wanyama pia wao walikufa. Ama mlisomewa vipi? Ha? Kila mzaliwa wa kwanza alikufa, kuanzia wanyama mpaka wanadamu. Ni vingine maana bado hapo mmetaja, mmesema ya kwanza maji kugeuzwa damu, ya pili
Chura. Chawa. Na nzi. Majivu.
Wadudu. Majivu, alafu
Radi na mvua ya mawe.
maji na mvua ya mawe. Radi na mvua ya mawe mbani hiyo. Na nini nyingine? Bado tatu.
Nzige.
Fimbo ikageuka nyoka.
Fimbo ile ilikuwa ni muujiza bado. Nzige, eh?
Ya 10 hatukuambiwa.
Ya 10 ni hiyo. Kwanza ilikuwa mapigo ni 11 si 10. Eh? Na nyinyi ingine? Ah? Noa alifanyaje? Alijenga safina. Alikuwa ameambiwa na nani ajenge safina? Aliingia na nani na nani?
Mke wake, watoto wake watatu na wake zake na kila mnyama wa kiume na wa kike.
Nani anasema bibi zake? Unajua maana ya bibi? Wewe, saa hii saa ngapi? Kwa nini tulisikizana uingie saa ngapi? Kwa nini umechelewa? Ha?
Nilikuwa nimeambiwa na mama nifanye kazi kwanza.
Au kumwambia leo ni Jumapili, tunafaa tufike kule mapema.
Nilimwambia lakini yeye anajua mpaka malize.
Na ipi ingine? Musa alifanyaje? Ilianzaje mpaka akatumwa?
Kule kwa mji wao kulikuwa na mfalme mwenye kuwa mjui Yusufu. Sasa akasema yule atakayezaa mtoto wa kiume auliwe. Mama yake Musa akamchukua Musa akamweka kwa kikapu, akamweka kwa maji. Ikawa dada yake ndio yuenda kumweka akimpa maziwa.
Sasa na hiyo kwa na mtena akamchukua.
Kisha mtoto wa Farao akamchukua.
Alafu dada yake akaenda akamchukua akasema yuko mtu mzuri atakayemlea huyu mtoto. Kama mamake hajui kama ni mtoto wake, yamnyonyesha, yamlea vizuri, alafu huko yualia.
Mzuri. Ah, jipigieni makofi. Tutawauliza maswali mengine Jumapili. Sababu ya time. Mmesema nani anahubiri hapa leo? Leo. Huko nani anahubiri leo? Mary. Sawa kabisa. Sasa umesema unahubiri kifungu gani?
Mithali 10.
Methali 10. Methali 10. Hebu nigusie tu inasemaje mara ya kwanza.
Mithali 10 mstari wa kwanza inasema, mwana mwenye hekima humfurahisha baba.
Ah, basi. Okay. Sasa stop.